Ili tuendelee kuenjoy yale mambo ambayo Mungu ametupatia kuweza kufurahia bure. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoishi vizuri na Mungu, tunaweza kuwa wa kufurahia mambo mazuri ambayo ametupatia bure bila ya kulipa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu walikuwa wako exposed, maana wale watu ambao wange provide protection, vijana waliokuwa barobaro wenye nguvu ambao wangekuwa wanajeshi, wote walikuwa wamechukuliwa mateka, kama vile tunaona in 2 Kings chapter number 24. Tunapoangalia 2 Kings 24 tunaona ya kwamba wale vijana ambao wangewapatia ulinzi wote walikuwa wamechukuliwa mateka, and so waliobakishwa wakawa ni watu ambao wako dhaifu, ambao wasingeweza kujilinda, wasingeweza kuwa ni wenye kusimama kinyume na maadui. Bwana Yesu asifiwe. 2 Kings chapter number 24 verse 14. Bible says, King Nebuchadnezzar took all of Jerusalem captive, including all the commanders and the best of the soldiers, craftsmen, and artisans, 10,000 in all. Only the poorest people were left in the land. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Nebukadneza alichukua vijana mabarobaro ambao wangeweza kutumika kama wanajeshi, wale watu waliokuwa wa maana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona alichukua all the commanders and the best of the soldiers, craftsmen and artisans, 10,000 in all. Only the poorest people were left in the land. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta katika hizi jamii zetu kuna watu jamii zao, wale watu wa maana wote wamekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na it is not the will of God. Yaani kwa familia uone kijana akianza kupata pesa anakaa ndio atakuwa the future of that family, ghafla bin vu they are gone. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wale mnabakishiwa ni wale wadhaifu ambao hata hawawezi kusaidia familia. Wakati ambapo tunapogeuka na kumgeuzia Mungu mgongo, that's what happens to our families. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama mmeiona familia, watu wa maana wote gone. Wale wanaobakishwa ni watu wa maajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nimeenda mazishi mahali maeneo mengine na upande huko wa nyumbani. Mama mmoja katika kulia kwake akawa ni kana kwamba anauliza Mungu maswali, kwa sababu yule aliyekufa alikuwa ni mtu mwenye kazi, ni mtu resourceful, akitembelea mashangazi anawapatia sukari, yaani kijana mzuri amekufa. Sasa akawa anauliza, wewe ni Mungu, wale wazuri ndio unachukua, unatuachia tu hao ambao hata hawana maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo familia, wale wajamaa walevi kwa kupindukia, wanalala kwa mitaro, hawakufi, lakini wale wa maana wote wanaenda. So hao wana wa Israeli, vijana wa maana wote walichukuliwa mateka. Bwana Yesu asifiwe. Na so we need to turn to God and pray for our families so that even wale watu wa maana wasio ndio wenye kuchukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. All captains and all the mighty men of valor were carried away captives, leaving the poorest and the weak in the land. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao walikuwa wadhaifu ndio waliachwa kwa sababu walikuwa wameenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Na Mungu aliwaambia kwa kwamba mkinitumikia nitawalinda, nitawapa kuweza kufurahia hata ni mali niliyowajalia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapomtumikia Mungu anatusaidia hata tunaweza kufurahia kazi ya mikono yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. It is one thing kupata na it's another thing Kufurahia kazi ya mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ile kuna shida ndio unakuanga uko na appetite. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati pesa imeingia vizuri, hata appetite hakuna. Hebu niwaulize swali, swali tu, swali tu.